Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Karibu Day 2 News. Leo mwandishi Charles William kalamu yake inamwaga wino kuhusu matukio na mikasa ya kutisha na kushangaza inayomhusu chifu wa Wahehe, ChifuMkwawa. Hii ni sauti ya presenter Kiraka Zungu. Subscribe YouTube channel yetu ya Day 2 News ili uwe wa kwanza kuyajua mengi yasiyojulikana na wengi. Naam, bila shaka wengi mmewahi kumsikia Chifu Mtwa Mkwawa Mkwavinyika, maarufu kama ChifuMkwawa, kiongozi wa kabila la Wahehe, alijitwalia umaarufu mkubwa ndani na nje ya Tanganyika kutokana na uhodari wake wa kuongoza na kushinda vita mbalimbali. Mkwawa alizaliwa mnamo mwaka 1855 akiwa ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia ya kichifu, ambapo baba yake mzazi alijulikana kama Chifu Muyigumba Kilonge Mwamuyinga. Mkwawa alikuwa askari katika jeshi la baba yake, na kutokana na uhodari wake kama askari ndipo alipoanza kuaminiwa na baba yake, kisha kupewa majukumu mbalimbali ikiwemo kuwa kiongozi wa askari katika vita mbalimbali ambavyo kabila lake lilikuwa likipigana na kupata ushindi dhidi ya makabila mengine. Hizi zilikuwa ni vita za kupanua maeneo ya kiutawala na kuifuata ardhi iliyoaminika kuwa na rutuba zaidi kwa ajili ya kilimo. Mtwa Mkwawa Mkwavinyika Mkwawa alianza kupewa majukumu makubwa mnamo mwaka 1887 alipoongoza vita kali dhidi ya Wangoni waliokuwa chini ya Chifu Chabruma, ambapo ilipigana vita kali baina ya Wahehe na Wangoni na ilimalizika bila ya mshindi wa moja kwa moja kupatikana. Badala yake ilimalizwa kwa kukaa mezani, kuzungumza na kuanzisha urafiki wa kubadilishana wanawake kwa kila kabila kutoa wake zao ili waolewe na upande wa pili. Mnamo mwaka 1889 baba yake Mkwawa alipofariki dunia, ndipo sasa chifu huyu mbabe wa Wahehe alipochukua hatamu kamili ya uchifu, akiongoza kabila lake katika vita moja mpaka nyingine na kufikia kutawala katika maeneo ambayo kwa mipaka ya sasa tunaweza kusema ni mikoa zaidi ya 7. ChifuMkwawa aliyafanya haya yote ndani ya miaka 9 ya uchifu wake kabla ya kufariki mnamo mwaka 1898 akiwa na miaka 43. Sasa ni nani huyu ChifuMkwawa ambaye historia ya Tanzania, Afrika mpaka Ujerumani na Uingereza haiwezi kumsahau kiurahisi? Day 2 News tupo tayari kukupitisha katika mambo kadhaa yatakayofanya umjue kinagaubaga mbabe huyu wa vita. La kwanza unalotakiwa kujua kuhusu Mkwawa ni kwamba huyu ndiye chifu pekee aliyeongoza mauaji ya Wajerumani zaidi ya 300 ndani ya siku moja tu. Hii ilikuwa tarehe 17 Agosti mwaka 1891 katika vita iliyopewa jina la The Battle of Lugalo. Ilikuwa ni siku ambayo jeshi la Wajerumani liliamua kuingia Iringa baada ya kuwa wameshinda vita nyingi katika maeneo mengine, na walitaka kupanua mipaka yao ya ukoloni kwa kuingia nyanda za juu kusini Iringa, ndipo walipokutana na moto wa Mkwawa. Kwa kutumia intelijensia yake iliyokuwa na uwezo wa kunasa taarifa nyingi na kuzisambaza kwa haraka, ChifuMkwawa alibaini ujio wa shari wa Wajerumani katika eneo lake la utawala. Ndipo alipojipanga na kufanya mashambulizi makali ya kushtukiza kwa Wajerumani waliokuwa wakiongozwa na kamanda Emil von Zelewski na kufanikiwa kuwaua askari wote isipokuwa mtu mmoja tu aliyeachwa arudi kutoa taarifa katika eneo la Bagamoyo ambalo Wajerumani waliweka ngome yao ya kiutawala. Hii ilikuwa taarifa ya kutisha na kushtusha, taarifa ya mauaji ya askari wa Kijerumani zaidi ya 300 ndani ya siku moja, huku akiuawa pia kamanda wao mkuu Emil von Zelewski aliyekuwa akijulikana pia kwa jina la utani la The Hammer, yani Nyundo.
kutokana na kuongoza Wajerumani kutembeza kichapo katika maeneo mbalimbali ya Afrika Mashariki ambako walijaribu kupinga kutawaliwa na Wajerumani. The Battle of Lugalo ni vita iliyosababisha mamia ya Wajerumani kuuawa na bunduki zao kuchukuliwa, na ilipiganiwa katika kijiji cha Lugalo, Iringa. Na mpaka leo ukienda katika kijiji hicho utakutana na mnara mkubwa wa kumbukizi, kwa sababu baada ya mauaji askari wote waliofariki wote walizikwa kwa pamoja katika eneo hili. Upande mmoja waliwazika askari wa Kihehe waliopoteza maisha katika vita hivyo, na upande wa pili waliwazika askari wa Kijerumani. Makaburi haya yametenganishwa na barabara ya Iringa Morogoro, jirani na eneo la Ilula. Naam, kutoka Day 2 News habari kufikia kwamba ukisikia makao makuu ya Jeshi la Wananchi la Tanzania JWTZ ni eneo la Lugalo, Dar es Salaam, basi ujue kwamba asili yake ya jina Lugalo ni pale katika kijiji kilichopo Iringa, mahali ambapo askari wa Kijerumani 300 waliuawa ndani ya siku moja na askari mahiri wakiongozwa na ChifuMkwawa mnamo Agasti 17, 1891. Jambo la pili la kushangaza unalotakiwa kufahamu kuhusu ChifuMkwawa ni kwamba huyu mwamba alikuwa na wataalamu wa kupiga ramli na manyanga, yani waganga wa jadi zaidi ya 150. Mkwawa kila alipokuwa akipigana vita na kushinda, alikuwa akichukua ardhi ya eneo husika, lakini pia alikuwa akichukua mabingwa wa uganga wa eneo hilo. Hawa walikuwa wakifundishwa Kihehe na kisha kuchukuliwa na kupelekwa katika ngome ya Lipuli, Iringa, ili waweze kufanya kazi kwa kadri atakavyokuwa akiwaelekeza. Waganga hawa ndio waliokuwa watoa tiba kwa askari wagonjwa, lakini pia ndio waliokuwa wakipiga ramli, kufanya matambiko na kupiga manyanga ili kuhakikisha utawala wa Mkwawa unadumu na hautikisiki. Waganga hawa ndio kama walikuwa kamati ya ufundi ya ChifuMkwawa kwa ajili ya kiulinzi na dawa za kusaidia askari vitani. Jopo hili la waganga takriban 150 lilimtengenezea chungu maalum kilichojulikana kama Luhemelo. Chungu hiki kilikuwa ni dira inayomwonyesha ChifuMkwawa wapi kuna hatari na wapi ni salama. Chungu hiki kilikuwa na uwezo wa kuonyesha hata mambo yajayo, na inaaminika ndicho kilionyesha ujio wa Wajerumani mwaka 1891, ndipo jeshi la Mkwawa likawavamia na kuwaua. Chungu hiki cha Luhemelo kilionyesha ni njia gani Wajerumani watapita ili kuvamia ardhi ya Wahehe, na kikaonyesha ni wapi ambako jeshi la Wahehe likienda kukabiliana na Wajerumani wataweza kupata ushindi. Maeneo mawili ya mwanzo ambayo jeshi la Mkwawa lilienda kukaa lililazimika kuondoka baada ya chungu kuonyesha kuwa wakipigana na Wajerumani katika maeneo hiyo damu itamwagika sana, na kikaonyesha kuwa eneo la kijiji cha Lugalo ndilo salama zaidi kwa Wahehe kupata ushindi. Naam, teknolojia za waganga wa Mkwawa hizo. Yanapigwa manyanga na matambiko mpaka chungu kinatoa maelekezo sahihi, alafu jeshi linaingia vitani. Jambo la tatu unalotakiwa kujua ni kwamba ChifuMkwawa alikuwa na idadi ya wake 62 na alikuwa akitumia chungu maalum kilichojulikana kama lifugo ili kuwafuatilia wasimchiti, yani kumsaliti. Naam, mbabe huyu wa kivita ChifuMkwawa alikuwa na jumla ya wanawake 62 aliowaoa, na wanawake hao wote alikuwa akiwapata kwa njia mbalimbali, ikiwemo yeye mwenyewe kutafuta wanawake warembo na kuwaoa, lakini pia kupewa zawadi ya wanawake vigori na machifu wenzake au wazee wa kimila ambao waliona ni heshima kubwa kwa chifu huyo kuoa mabinti zao. Sasa chungu kiliitwa lifugo, kilikuwa kikiitwa na ChifuMkwawa ili kuangalia uaminifu wa wake zake 62. Yaani kila mbabe huyu wa kivita alipomaliza shughuli nzito za kivita alikuwa akiangalia mienendo ya wake zake. Chungu hiki ndicho kilichomnasa mke wake aliyejulikana kwa jina la Sechalamila, ambaye alionekana kuwa akichepuka na mmoja kati ya askari wa Mkwawa. Baada ya kunaswa na chungu kwa kumsaliti ChifuMkwawa kimapenzi, bibie Sechalamila hakupewa talaka wala kuachwa. Badala yake alikatwa kidole kidogo kama adhabu na kuendelea kuwa mke wa Mkwawa, na askari husika aliyechepuka naye alivuliwa askari na kupewa adhabu ya kuwa anafanya kazi za kike tu iliyofundishwa kwa wengine wote kutogusa chombo ya ChifuMkwawa. Jambo la nne, ChifuMkwawa pia alikuwa na idara yake ya ujasusi na intelijensia iliyojaa wataalamu mbalimbali Na hili lilimfanya ashinde vita vingi kutokana na kuwa na taarifa nyingi kuhusu maadui zake. Akiwa mtawala wa Wahehe, himaya zingine nyingi alizozivamia na kuziweka chini ya utawala wake kuanzia mwaka 1889 mpaka mwaka 1888, ChifuMkwawa alikuwa na idara yenye nguvu sana ya ujasusi. Idara hii ilijaa wapelelezi na watoa taarifa waliokimbia kutoka eneo moja hadi lingine kwenda kutoa taarifa, wengi wakiwa ni watu wa karibu, ikiwemo ndugu wanaohusiana na ukoo wake ambao walikuwa waaminifu sana kwake. Mkwawa pia alikuwa na watu waliojulikana kama vihererere wa vita pamoja na makomando wa kumlinda wenye ujuzi mkubwa wa mbinu za kivita kwenye uwezo wa kuzipiga kavukavu, kupigana kwa kutumia silaha mbalimbali ikiwemo bunduki, mikuki, mishale, mapanga na kutumia mitego mbalimbali. Jambo la tano ni kwamba mtu wa Mkwawa Mkwavinyika almaarufu kama ChifuMkwawa alislimu na kuachana na dini za mababu za kuabudu mizimu na akaamua kuwa Muislamu kutokana na kushawishiwa na rafiki yake Chifu Abushiri bin Salim Suriyama aliyekuwa akiongoza pwani ya Bagamoyo na Pangani. Usoiba huo Mkwawa na Abushiri ulifanya Mkwawa ajifunze mpaka kuzungumza na kuandika Kiarabu, na hivyo kuzidi kuchochea biashara baina ya Wahehe na Waarabu. Lakini pia Mkwawa aliachana na dini ya asili ya mababu zake iliyohusisha kuabudu mizimu, na kwa kiasi fulani akaanza kuamini katika dini ya Kiislamu, ingawa kwa mazingira ya wakati huo hakuweza kuacha kabisa kujihusisha na baadhi ya shughuli za kimila kama matambiko. Kutokana na uwezo wake wa kuelewa vitu kwa haraka, Mkwawa alijifunza na kukielewa vyema Kiarabu. Na moja kati ya ushahidi unaothibitisha ujuzi wa ChifuMkwawa kwenye Kiarabu na kukielewa vyema ni barua yake aliyoiandika miaka michache kabla ya kufariki kwake, akilalamika kusalitiwa na machifu wenzake wa maeneo mbalimbali ya Tanganyika katika mapambano dhidi ya wakoloni wa Kijerumani. Baadhi ya machifu ambao ChifuMkwawa aliwataja katika barua yake kuwa wamemsaliti katika vita dhidi ya ukoloni walikuwa ni Chifu Chabruma wa Wangoni, Chifu Marere wa Usangu, Chifu Bigele wa Kilosa na Chifu Kiwanga wa Njombe. ChifuMkwawa alikuwa anakula kupitia sahani moja tu iliyokuwa ikibebwa popote atakapoenda, na ilikuwa na mtu maalum wa kushika sahani hiyo. Naam, hili ni jambo lingine la kushangaza kuhusu ChifuMkwawa. Aliishi maisha yaliyojaa hesabu za kijasusi na za kivita, akiwa hataki kufanya kosa lolote la kiufundi litakalogharimu maisha yake. Mkwawa katika miaka yake yote ya uchifu hakuwa akifakamia misosi hovyo hovyo, na badala yake alikuwa akichukua tahadhari kwenye kila mlo. Katika mazingira haya palikuwa na mtu maalumu aliyekuwa akitembea na sahani maalumu ya ChifuMkwawa kulia chakula. Sahani hiyo ilikuwa ikisafiri sambamba na Mkwawa hata kama angeenda safari ndefu ya kuchukua wiki kadhaa au mwezi. Mbebaji wa sahani hii iliyokuwa na umbo kama la ungo hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa ni mganga mwenye ustadi wa hali ya juu, na kwa kutumia uganga wake basi kama ChifuMkwawa akisafiri kwenda ugenini na akaletewa chakula chenye sumu au kisicho salama, basi kilikuwa kikimwagika katika sahani hiyo kabla ya kumfikia. Mpaka sasa ukifika katika makumbusho ya Mkwawa yaliyopo Kalenga, Iringa, utaikuta sahani hiyo ya Mkwawa ambayo imehifadhiwa pale kama kumbukumbu ya mwamba huyu kutoka Uheheni. ChifuMkwawa alikuwa na maajabu mengi yaliyojaa mbinu za medani za kivita. Viatu vyake na makomando wake waliokuwa wakimlinda walikuwa wakivaa viatu vilivyokuwa na muonekano wa kisengere nyuma, yaani mbele nyuma, nyuma mbele, ambapo kila ukitembea na kukatiza mahali kuelekea mbele, basi viatu alivyovaa vilikuwa vikiacha alama kuwa anaelekea nyuma na sio mbele. Mbinu hii ilikuwa ikitumika kuwapoteza maadui zake wengi waliokuwa wakimuinda na kufuatilia kwa nia mbaya ya kumshambulia. Katika mazingira hayo, maadui wengi walikuwa wakielekea upande ambao sio sahihi, kwani kama Mkwawa alikuwa ameelekea mashariki na makomando wake, nyayo alizoacha zilikuwa zikionyesha kuwa wameelekea magharibi na sio mashariki. Kwa kifupi, viatu vyake vilikuwa na mwonekano wa kinyumenyume. Kumbuka kwamba kila msafara wa ChifuMkwawa ulikuwa na watu 30 mpaka 50 ambao ulikuwa na watu wa aina tofauti tofauti: watendasi, vitendisi, Wamelemi na Wamalavama, yaani wapelelezi, watu wa mawasiliano, walinzi wa kawaida na makomando ambao walikuwa wakivaa sare kila kitu kuanzia juu mpaka chini. Na kwa sababu wengi wao walikuwa ni ndugu zake, ilikuwa ni ngumu kwa mtu yeyote anayetaka kumshambulia Mkwawa kujua Chifu Mkwawa ni yupi hasa. Jambo la sita unalotakiwa kulijua ni kwamba Chifu Mkwawa ni mtu wa kipekee duniani kwa sababu huyu jamaa ana makaburi mawili. Baada ya kufariki kwa kujipiga risasi na kisha Wajerumani kukata kichwa na kuondoka nacho, kiwiliwili chake kilizikwa eneo la Mlambarasi lililopo jirani na hifadhi ya Ruaha, lakini fuvu lake lilipelekwa Ujerumani na baada ya miaka kadhaa likarejeshwa Tanzania na kuhifadhiwa katika makaburi na makumbusho yaliyopo eneo la Kalenga. Hivyo mwili wa Mkwawa umezikwa Mlambarasi, lakini kichwa chake kipo Kalenga. Ukitaka kuliona fuvu la kichwa cha mtu wa Mkwawa Mkwavinyika almaarufu kama Mkwawa, unaweza ukatembelea Iringa katika makumbusho ya Mkwawa yaliyopo Kalenga, au unaweza kumtafuta Bwana Eric Jordan ambaye ni mhifadhi wa rasilimali malikale pale katika makumbusho ya Mkwawa, na ukafika pale na kujifunza mengi kuhusu Mkwawa ambayo hayajaandikwa katika vitabu vyetu vya historia vinavyotumika mashuleni. Lakini je, Mkwawa alifariki dunia vipi? Day 2 News tutakusimulia. Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Mkwawa alikuwa akiongoza vita kali baina ya jeshi lake dhidi ya jeshi la Wajerumani. Hii ilikuwa ni vita ambayo ilipiganwa kwa miaka 4 mfululizo. Mkwawa alimudu kuendesha vita kali ya misituni dhidi ya jeshi lililokuwa na askari wenye silaha za kisasa la Ujerumani kwa miaka 4 bila kusalimisha eneo lake la kiutawala. Akiwa katikati ya mapambano katika misitu ya Malambarasi, Chifu Mkwawa alibaini kwamba askari wake wengi wameshauawa na wengine ni majeruhi walio taabani. Alitazama nyuma, mbele, kushoto na kulia, akabaini kwamba amezungukwa kila mahali na askari wa Kijerumani. Ndipo akachukua uamuzi wa kujiua kwa kujipiga risasi katika eneo la kidevu ambayo ilitokea kichwani. Mkwawa hakutaka kukamatwa na askari wa Kijerumani, kwani aliamini kwamba kitendo hicho kingewatia unyonge sana Wahehe. Hakutaka watu wa kabila lake waliomheshimu sana washuhudie akipewa mateso hadharani na kudhalilishwa na Wajerumani. Chifu Mkwawa alitumia bunduki aina ya gobole ambayo alinunua kutoka kwa Chifu Abushiri Suriama wa Pangani. Mkwawa aliiweka chini gobole lake na kuelekeza juu, kisha akafatua risasi iliyoingia kwenye kidevu na taya na kutokea juu ya kichwa. Na huu ndio ukawa mwisho wa Chifu Mkwawa. Wakati Mkwawa akiwa amezungukwa na majeshi ya Jerumani, alikuwa amebaki na askari wake wawili, akiwemo aliyejulikana kwa jina la Mwasimba, ambapo alipanga wote wajiue na kisha miili yao waichome moto ili Wajerumani wasiweze kuona hata maiti zao. Hivyo Mkwawa alianza kwa kumpiga risasi askari wake na kuweka mwili wake kwenye moto. Tumemwomba Eric Jordan ambaye ni mhifadhi wa rasilimali malikale pale katika makumbusho ya Mkwawa Iringa atusimulie kwa utulivu kisa hiki cha kusisimua na kushangaza.
Umauti unakuja kumkuta baada ya vita vya pili walivyopambana miaka 4 eneo la Mlambalasi. Eneo la Mlambalasi, Mkwawa anajiua baada ya kuona askari wake wengi wameshakuwa majeruhi, Wajerumani wakiongozwa na Sergeant Mill Mark wanamkaribia, akaona yeye si vema kukamatwa na Wajerumani au kukamatwa na watu. Kwanza hilo jambo hakulitaka kabisa. Pia alielewa wazi kama watafanikiwa kumkamata basi atapata mateso mengi ya kivita. Kama unavyojua, kwa mara ya kwanza yeye alifanikiwa kuwaua askari wapatao 300 na bwana mkubwa wao Emil von Zelewski. Lakini vile vile hakutaka Wahehe waingie unyonge, kwa maana ya kumuona sasa kama chifu amekamatwa, chifu tunayemtegemea, chifu ambaye tulikuwa tunapambana naye aliyetufanyia mengi, leo hii anakuwa kwenye mikono ya watu weupe akidhalilika. Basi yeye aliamua kufanya ushujaa wa kujiua kwa kujipiga risasi, na alijipiga risasi kwa bunduki ambayo aliweza kubadilishana nayo au kufanya nayo biashara na bwana Abushiri bin Salim Suriama katika miaka ile ya uhai wao. Na bunduki hii ambayo imetengenezwa kwa mtindo wa Kiarabu au gobole ndilo alotumia kujiua nalo.
Naomba nirudie hapa, ametumiwa kujiua kwa kujipiga risasi, sio kujinyonga kwa kamba au sio kwa kunywa sumu. Alijipiga risasi kama askari ambaye amepevuka kijeshi, ni kwamba amefia vitani kwa risasi, kwa mtutu wa bunduki au gobole. Na kwa sababu ni refu, lile gobole aliliweka chini na aliweza kufyatua ile trigger au kifyatulio cha risasi kutoka kwenye eneo la kidevu, na risasi iliingia kupitia eneo la taya na kutokea eneo la juu ya kichwa. Na kabla ya kutekeleza kitendo hiko, yeye alikuwa na rafiki yake au mtu wake wa mwisho kabisa ambaye aliitwa Mwasimba, na mwingine watatu ambao walipanga kutaka kufanya hili zoezi, na walitayarisha na moto kabisa, kwa maana ya kwamba walijua watakapojiua basi na miili yao wajiingie kwenye moto. Maanake Mwasimba alimwambia kabisa chifu, kama una nia ya kujiua basi uniue na mimi, ili wewe utakapokuja kujiua na tukija kufufuka baadaye huko juu mbinguni tuweze kuendelea kuwa pamoja. Unaweza kuona ni uzalendo wa kiasi gani huyu askari wa mwisho aliweza kuongea na chifu, na chifu alitekeleza hiyo, alimpiga risasi Mwasimba Mwangimba, na Mwangimba naye aliweza kuchukuliwa mwili wake kuweka kwenye moto, na baadaye yeye alisimama akiwa anaangalia moto akiamini angejifyatulia ile risasi mwili uangukie kwenye moto asipatikane, lakini rahasha, mwili wake uliweza kusukumwa pembeni kidogo ya moto, eneo kidogo la miguu ndio lilipata dhoruba la kuunguzwa na moto. Hata utakapoenda eneo la Mlambalasi, basi utakuta mwili wa Mwasimba kaburi lake sio kubwa sana, kwa sababu uliteketea kwenye zile kuni nyingi walizoziweka, lakini ile milio ya risasi iliwasababisha wakina Sergeant Mill waisikie na kuanza kufuatilia na kumkuta yule msaidizi mmoja wa chifu akiwa anakimbia na kumdhibiti na kumuuliza milio ya risasi hii ni ya nini, naye kuelekeza kwamba chifu atakuwa amejipiga risasi, na yeye ndiye alienda kumuonyesha ChifuMkwawa, na huyu Sergeant Mill akaamua kuona kwamba Mkwawa anaweza akawa ameweza kufanya hichi kifo cha uoga au amefake asije akatua. Alimpiga risasi nyingine kwenye taya, na alipompiga risasi ya kwenye taya ndipo alipoamua au kuona kwamba ChifuMkwawa amefariki. Hivyo hata utakapofika makumbusho ya Mkwawa pale Kalenga utaweza kuona kwenye fuvu ile taya moja imefanyiwa ukarabati kidogo, restoration ya kitaalam ya Kimarekani ili iweze kukaa katika muonekano ule ule. Na ndipo walipoamua kukata kichwa cha Mkwawa na kuweza kuondoka nacho. Lakini wakati wanachukua kichwa kile, Sergeant Miller akaona aondoke na ukumbusho wake. Baada ya kumpiga risasi ya kwenye taya, baadhi ya meno ya ChifuMkwawa yalianguka pale chini, na yeye aliamua kuchukua jino moja na kulificha kuwa kama kumbukizi yake na kuondoka nayo kwenda nayo Bagamoyo. Bagamoyo alikabidhi kichwa cha Mkwawa, na baada ya kukabidhi kichwa cha Mkwawa wakakipeleka Ujerumani. Ujerumani sasa wakasema hiki kichwa ni cha nini hiki? Hiki kichwa wakakihifadhi, wakasema labda tufanye utafiti alikuwa na akili za kiasi gani. Wengine wanasema kwamba ilipelekwa kama zawadi wao kwenda kuonyesha ya kwamba wamefanikiwa kumuua yule mtu ambaye aliwapa shida au aliwachachafya mwaka 1891. Lakini kwa huzuni ya kipekee wao waliweza kufanya walichofanya wakiwa huko mjini Bremen, Ujerumani, katika makumbusho ya Kaltenborn Museum. Na kichwa hiki kilikaa kule kwa muda wa miaka 53.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Baada ya ChifuMkwawa kuuawa, Wajerumani wakiongozwa na Sergeant Meja Mek walikata kichwa chake na kuondoka nacho, na baadaye kilisafirishwa hadi Ujerumani na kuhifadhiwa mjini Bremen kabla ya kuja kurejeshwa tena Tanganyika miaka 53 baadaye mnamo Juni 19, 1954, ambapo kilipokelewa na mjukuu wake Chifu Adamu Sapi Mkwawa na kuhifadhiwa katika ngome ya Kalenga, huku watu wapatao 20,000 wakijitokeza katika mapokezi ya fuvu la kichwa cha Mkwawa.
Simulizi zinasema siku ya kichwa cha Mkwawa kurejeshwa ilinyesha mvua na radi za kutosha kupiga, jambo ambalo Wahehe wanaamini ilikuwa ni kiashiria kuwa mtu wa Mkwawa, Mkwavinyika Mkwawa amerejea nyumbani kwake katika ngome yake ya Kalenga. Hata hivyo, kumbuka kwamba Sergeant Merck, kamanda wa Kijerumani aliyeongoza uvamizi dhidi ya Mkwawa, aliondoka na jino la Mkwawa kwa kificho na kwenda nalo hadi Ujerumani. Je, jino hilo lilirudije Tanzania mpaka sasa lipo katika makumbusho ya Mkwawa Kalenga? Mhifadhi Eric Jordan anasimulia.
Hey, sasa kituko kikamkuta Sergeant Mill baada ya kuchukua lile jino na kufanya kuwa kumbukizi yake nyumbani. Ilidumu, alilitunza vizuri, alikuwa ni mwanahistoria mzuri, akahifadhi, likahifadhika, lakini jamii ya watoto wake baadaye yeye alipofariki ikahifadhika, lakini baadaye ikaja ya jamii ya wajukuu zake likahifadhika, lakini baadaye likaja baada ya wajukuu wakafata vitukuu likahifadhika, na baada ya vitukuu wakafata vilembwe. Basi hapo mambo ndipo yalipokuwa mazuri. Vilembwe walipokuwa wanaendelea kukaa na lile jino, lile jino lilionyesha hali ya kutaka kurudi nyumbani kwake. Jino liliwafanyia fujo mle ndani kweli kweli, wanasikia mangala zinacheza, wanasikia vidua vinacheza. Siku moja wakashauriana, bwana, hebu tulichukue hili jino hili linatusumbua sana humu ndani. Wakachukua boti yenye spidi, wakaenda kwenye kina kirefu cha maji, wakalifungia na chuma kabisa, wakalitupa baharini, wakiamini watakaporudi basi mambo yatakuwa yametulia kwenye ile nyumba. Lakini cha kustaajabu, waliporudi nyumbani wakalikuta jino liko kwenye meza linawakaribisha vile vile kama walivyolipeleka baharini. Hapo ndipo wakasema, huyu kweli ni mtwa, tufanye harakati tuweze kulirudisha linapotaka kwenda. Hivyo walifanya utaratibu wa mawasiliano kupitia ubalozi wa Tanzania Ujerumani na kufika Tanzania, lakini vile vile kuweza kuifahamu familia, na mpaka sasa limefika mikononi mwa chifu tuliye naye Adam Sapi Mkwawa wa pili, ambaye ndio chifu. Basi jino liko pale kwake limetulia tuli.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Naam, hii ndiyo simulizi ya Mkwawa, mwamba wa Kalenga, mfalme wa Wahehe, muasisi wa Iringa, kwani Iringa ni jina ambalo liliwashinda Wajerumani kulitamka, lakini jina ambalo ChifuMkwawa alilitoa kwa ajili ya eneo hilo lililokuwa ni Lilinga, jina la Kihehe lililokuwa na maana ya ngome kuu, yani Lilinga, ngome kuu. Hii ilikuwa ni ngome kubwa ambayo ChifuMkwawa alikuwa akijivunia, na Wajerumani walipata shida kulitamka jina la Lilinga, hivyo akawa akitamka Iringa, jina ambalo lilidumu na kutumika hata baada ya uhuru wa Tanganyika. Huyu ndiye Chifu Mtwa Mkwawa Mkwavinyika Mkwawa, mbabe wa kivita, ambaye jina la Mkwavinyika lilikuwa na maana ya mtekaji, ikihanikiza sifa yake ya kupigana vita, kushinda na kuendelea kuteka ardhi na wataalamu mbalimbali wakiwemo waganga wa jadi na kuwahamishia katika himaya yake. Mwamba huyu alikuwa akitanua utawala wake kutoka Iringa na kuingia mpaka maeneo ya Njombe, Morogoro, Pwani, Songea mpaka Mbeya na kuacha vibaraka wake. Mwamba ambaye inaaminika kuwa alikuwa na ndoto ya kutawala eneo lote la Tanganyika kupitia utekaji wa maeneo alikuwa akiufanya kila mara, na pengine Tanganyika yote ingeweza kuwa chini yake na vibaraka wake kama isingekuwa uvamizi wa Wajerumani. Mwamba huyu tayari alikuwa akichukua viroba kadhaa vya mchanga katika kila ardhi ya mkoa alikoshinda vita na kuondoka nao na kurudisha Kidunda Iringa. Baadaye mchanga huo ulijaa na kutengeneza mlima wa mita 20 mpaka 25 ambao yeye aliutumia kama jukwaa la kuhutubia. Ilikuwa ni fahari kubwa kwa ChifuMkwawa kusimama na kutoa hotuba juu ya mchanga aliyoutoa katika mikoa mbalimbali aliyoshinda vita na kuacha vibaraka wake watawale. Mwandishi wa makala hii ni shahidi wa Jamhuri Charles William, simuliaji ni presenter Kiraka Zungu. Asante kwa kuifuatilia Day 2 News. Subscribe YouTube channel yetu, tufollow pia kupitia @Charles_William2, @officialzungu_ na @Day2News. Sisi tupo tayari kuendelea kukupa simulizi za kina zitakazokupa taarifa na maarifa. Hii Ni Day 2 News.
We enlighten the dark side. The dark side.